Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Harmonize baada ya Harmonize bwana kuwa amekuja na kumpiga kidongo Kajala Masanja, baada ya Kajala Masanja bwana kuwa ameenda kwa mchora tattoo kufuta ile tattoo ya R ambayo ilikuwa kidoleni mwake ambayo alichora baada ya kuwa amerudiana na Harmonize kwa mara nyingine tena. So alichora R akiwa na maana ya Rajabu, so ameenda kuifuta ile tattoo. So Harmonize bwana akaja akadai kwamba Kajala Masanja kumbe bado alikuwa anadhani kwamba labda ipo siku nitamrudia tena. Kwa nini aje afute leo tattoo ambayo tumeachana toka muda mrefu, kwa nini afute leo? Akadai kwamba Kajala alikuwa bado haamini mpaka aliposikia ile interview ya XXL ndo akaona woi, kumbe huyu mwanaume ndo kaenda mazima, sitampata tena. So akaamua kwenda kuifuta. So baada ya Harmonize bwana kuwa amesema hivyo kwamba bwana Kajala Masanja alidhani kwamba labda nitamrudia tena, alidhani kwamba bado sija move on. Baada ya ile XXL ndo akaamini kwamba bwana huyu jamaa kashachapa mwendo. Anasema kwa nini afute leo? Yakaja akasema ila Rajabu ni mfano wa mwanaume ambaye hafai kuigwa. Kwa sababu kwamba sema huyu naye mwanetu kama sio Makonde vile. Yakaja akasema ni yeye kabisa, hizi tabia zao japokuwa sio wote. Yakaja akasema halafu ndo mnamsema Kajala Masanja ndo anaanzisha ugomvi, mnaona lakini. Yakaja akasema huyu naye Mswahili kweli kweli. Yakaja akasema ila Harmonize bwana hana kifua bwana. Kwa sababu kwamba Mswahili wetu wa Tanzania Makonde ndo tulivyo. Kwa sababu kwamba ila Harmonize haja move on kwa kweli, anateseka sana kwa Kajala. Yakaja akasema kwamba Few ni mkorofi tu na bangi zake. Kwa sababu kwamba hapana, nilichogundua anapenda kuongelewa tu, kwa hiyo anaona Kajala Masanja ndo njia ya yeye kuongelewa. Yakaja akasema hawa wapo wasiporudiana sijui lakini. Kwa sababu kwamba janaume shamba hili limakonde, lakini ndivyo alivyo, kila siku wao ni maneno. Kwa sababu kwamba bangi sio nzuri, huku kuna mtu amekuwa mwihu. Yakaja akasema huyo wala sio bangi, amerogwa huyo. Bangi kwamba bangi haizingui, kinachozingua unga au ngada. Ndio maana nchi za wenzetu wanagonga tu bangi. Yakaja akasema ila Rajabu bwana akiamua kukukalia kooni. Yakaja akasema acheni kumpa sifa. Kwa sababu kwamba kwani lazima ajibu jamani, naye kaa mambo mengine yaache apite. Mwingine pia akaja akasema kwamba ila Harmonize bwana anaonekana haja move on kabisa. Kwa sababu kwamba this idiot haja move on kabisa. Kwa sababu kwamba huyu mtoto apewe tiba maana hizo nywele zitaisha. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasema kwamba hiyo R inamaanisha nini? Yakaja akasema inamaanisha Rajabu. Kwa sababu kwamba mambo yalishaisha. Yakaja akasema chupa imeamka na chai. Kwa sababu kwamba tangu lini Harmonize kawa mwimba taarabu? Toka lini? Tangu lini Harmonize kawa mwimba taarabu? Anashangaa huyo kuona Harmonize asivyo ameshakuwa mtu wa vijembe. Kwa sababu kwamba huu mwandiko wa Rushai na mimi naujua. Yakaja akasema utakufa vibaya wewe. Kwa sababu kwamba Harmonize mbwa kweli yani. Kwa sababu kwamba jamaa bado anampenda haja move on. Kwa sababu kwamba tumesha kuchoka we naye. Kwa sababu kwamba kwani lazima jamani naye ajibu Rajabu kwa nini lakini? Watu wanamwambia bwana Harmonize si lazima vitu vingine vyote aweze kuvijibu, vingine ni vya kuviacha vipite, vya kuviacha viende. Lakini ndo hivyo, Harmonize bado inavyoonekana ni kwamba ana kinyongo sana na yule mdada, ana kinyongo sana na yule mdada. Yakaja akasema wanaume wenzake wanashindana huko YouTube na shows zao, yeye kushindana na wanawake tu. Kwa sababu kwamba huyu si mwanaume. Ukiona mwanaume ana vijembe, wewe jua kuna asili ya kike ndani yake. Yakaja akasema acha makasiriko, kwa nini afute siku ya white party? Kwa sababu kwamba jamani, huyu jamaa hawezi enda bila Kajala Masanja na mziki wake, ata utauawa. Akirudi kwa Kajala Masanja, mbona wasiombane tu msamaha jamani? Kajala Masanja mimi ni mmoja tu, Kajala Masanja ni mmoja tu, uweze pata zaidi yake, ni kama Zari na Diamond Platnumz. Yakaja akasema Kajala alijua yataisha wawe pamoja tena, lakini mwenzake kachafuku haswa. Yakaja akasema anatafuta Kajala Masanja anamtafuta Kajala Masanja wa watu ili aongee aonekane mkorofi. Yakaja akasema huyu naye kama mjinga tu, wengine ndo wanamtaka jamani, sijui maana gani huyu.
Mwingine pia akaja akasema jamani, Makonde kashindwa kabisa kumove on. Basi jamani, sisi tunamuomba warudiane tu. Mwingine pia akaja akasema kwamba anamfuatilia, si alisema hana muda naye, sasa kajuaje? Unaona bwana kwamba Harmonize itakuwa lazima anamfuatilia Kajala Masanja kwa sababu alisema hana muda naye. Sasa imekuwaje kuanza tena kumfuatilia? Kwa sababu kwamba walai wa Makonde nimewadharau, mbona mwanaume ana tabia za kike namna hii? Do this is too much now. Sasa wa Makonde jamani, mnisamee. Huyu akaja akasema Makonde akikupenda kapenda kweli kweli, na akikudharau anadharau kweli kweli. Huyu akaja akasema kuna wimbo anataka kutoa, mbona hivyo aisee, mbona hiyo ni kawaida sana, ni sehemu za promo za nyimbo zao. Diamond Platnumz yeye mpaka kashtakiwa mahakamani kwa kusema aliwahi kutoka na ex wa mke wa Alikiba. Mwingine pia akaja akasema kwamba usimdharau, sio yeye ni moyo unaongea hapo juu, alimpenda kiukweli kweli Kajala Masanja na alimwacha kwa mdomo, ila moyoni bado huyo mdada yupo. Akaja akasema huyu Makonde ambaye anatokea kijijini huko, sio sisi ambao tunatokea Mtwara mjini, hatuwezi kufanya upuzi kama ambao anaufanya Harmonize. Kwa sababu kwamba ila wengi wenu mna tabia hizo, hamjui kuacha, ila ni kudhalilisha tu. Hata kama ulipeleka mtu saruni kunyoa sehemu zake za siri, hamshindwi nyie kusema. Nyie watu bwana mnapenda kujiona bora sana. Furahini kwamba mnapenda kujiona bora sana, mfurahi nyie tu, wengine wateseke. Kwa sababu kwamba Harmonize anachotakiwa ni kumove on. Anasema sio kufuatilia Kajala Masanja kila anachokifanya. Huo ni udhaifu mkubwa mno kwa mtoto wa kiume. Pia akaja akasema kabisa, kwa sababu kwamba na mimi nimeshangaa kwa nini afute baada ya kusema ukweli. Take me back Kajala Masanja kwa niaba ya homeboy. Mwingine pia akaja akasema jamaa akagoma kabisa kumove on. Ni kama Kajala Masanja alimpa mgongo ama